Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Maana we mrembo na kujuza mama nashukuru.
Unapozungumzia YouTube Trends basi hautoacha kuzungumzia ngoma ya Dodo ya Alikiba kwa sababu ndio nyimbo ambayo inashika nambari 1 mpaka sasa kwenye mtandao wa YouTube. Lakini taarifa ambazo zimekuwa ni tofauti kidogo na zimekuwa zikiwakanganya mashabiki wengi ni namna ambavyo namba za views zinakwenda kwenye nyimbo ya Dodo ya Alikiba. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa video, namna ambavyo inakwenda, watu wanavyoitazama, of course video ni nzuri sana. Ukiangalia video vixen Hamisa Mobetto naye ameongezea chachu kidogo ya watu kwenda kuutazama wimbo kwa wingi sana, kwa sababu Hamisa Mobetto mbali na kuwa video vixen ni mrembo ambaye ana mashabiki wengi sana kwenye mtandao wa Instagram tu, ana followers almost milioni 5 na kuzidi. Lakini ukirudi tena kwenye shughuli zake za muziki, yeye pia huangaliwa na watu wengi sana. Hivyo hii inaweza ikawa imechangia pia Dodo ya Alikiba kutazamwa na watu wengi zaidi kwa muda mchache sana. Kama umefuatilia posti zetu za mtandao wa Instagram, utakuwa umekutana na taarifa kwamba tulikwambia kuwa video ya Alikiba ilikuwa imefikisha views zaidi ya milioni 1, na baada ya kufikisha views milioni 1, views hao walianza kushuka kwa kasi zaidi kutoka milioni 1 mpaka kufika 700,000 na ushehe hivi. Kwa hiyo unaweza ukakadiria hapo ni kama 300,000 fulani hivi imeondoka kwa ghafla tu. Kila mmoja amezungumza kwa namna yake na kila mmoja ametoa maoni yake vile ana feel kuhusiana na video ya Alikiba kwenda kupanda na kushuka. Na hii imewachanganya watu wengi sana, kwa sababu nimejaribu kuwatafuta wataalamu wa IT kwa usiku huu, imekuwa ni ngumu kidogo kuniambia ni kitu gani ambacho kina happen. Lakini kama una kumbukumbu nzuri, MX Carter pia aliwahi kuzungumzia swala hili la views wasanii mbalimbali kupanda na kushuka, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri kwamba huenda kuna mchezo wa Alikiba amechezewa, na kuna wengine wanasema kwamba it's just a technical thing, kwamba kitu kimetokea tu ni cha kiteknolojia, kwa hiyo ni rahisi ama ni kawaida video hii kupanda na kushuka kwa views. Lakini kwa akili za kawaida hii haiwezi ikapanda kichwani. Namba za views wa YouTube zikipanda sio rahisi kushuka. Kwa hiyo labda kama wameanza kuchambua marobot wanaondoa na vitu vingine kama hivyo, lakini sifahamu kuhusu hilo. Nitaangalia namna ambavyo wameweza kureact upande wa Alikiba na kitu ambacho wamezungumza baada ya video yao kuonekana imepatwa na tatizo kwa namna moja ama nyingine. Meneja alichozungumza, labda video vixen kazungumza nini, na Alikiba mwenyewe atakuwa amezungumza kitu gani, kwa sababu yeye ndio muhusika mkuu. Meneja wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Ese Ravli, yeye amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameonyesha kuwa hajaliact sana, amechukulia hicho kitu kama ni changamoto kidogo ambacho kinajaribu kuwapush, kuwasogeza sehemu fulani kwenye muziki wao. Yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao ulikuwa ni mrefu kidogo, lakini we have to read it kwa sababu ni muhimu wewe hufahamu. Na nukuu alichokiandika meneja wa Alikiba: Haijalishi mara ngapi akaunti za YouTube za baadhi ya watu zinachezewa, inakera, na hata wakichezea wakae wakijua halidondoki dodo, ila isitukatishe tamaa kufanya muziki mzuri na kuupigania. Hata wakifanyaje zitarudi, zitaongezeka na bado tutaongeza vingine. Dawa ikolee, haanguki mtu hapa. Tunaendelea kuangalia na kuenjoy Dodo. Tunasahau kuwa Dodo, hatujasahau kuwa challenge ya Dodo bado inaendelea na mshindi ana 500,000 mezani. Mwisho wa kumnukuu meneja wa Alikiba alichoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hayo yalikuwa ni majibu ya meneja na anawasisitiza kwamba Dodo challenge bado inaendelea. Kwa hiyo wao wamejaribu kuipokea hii kama ni changamoto kidogo ambao watu wasiopenda maendeleo kidogo wanajaribu kuwarudisha nyuma ama wanajaribu kumrudisha King Kiba nyuma kwenye tasnia ya muziki, ingawa ni mkongwe anafahamu vitu kama hivi. Na kama una kumbukumbu nzuri zaidi, hii imewahi kumtokea pia Baraka Da Prince ambapo alipokuwa chini ya Rockstar Music chini ya Alikiba, naye hii iliwahi kumkuta alipotoka tu Changamoto hii ikawa inamkuta na watu wakawa wanaitafsiri kwamba Alikiba ndiye anayemchezea Baraka the Prince. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na perception zao positive na kuna watu wanapokea negative. Kuna baadhi walipokea kwamba Alikiba ndio alikuwa anamfanyia Baraka the Prince, na kuna baadhi ambao walipokea kwamba kuna mashabiki wachache au watu wasiopenda vitu vizuri ndio wanajaribu kumchezea Baraka the Prince, kwa sababu ni mara kadhaa aliwahi kuhangaika kurudisha account na tumekuja kuiona tena kwa Alikiba. Na kama unakumbuka vizuri, hata kwa Nandy imetokea hapa majuzi. Nandy pia aliwahi kulalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption ndefu sana ambayo alikuwa anazungumzia video yake kuondolewa ama kuchezewa kwenye ukurasa wake wa YouTube. Views wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Kwa hiyo kila akijaribu kufika milioni 1, Nandy pia alikuwa anapata na changamoto kama hiyo. Kwa hiyo tunaona kwa Alikiba pia imekuwa ni changamoto kidogo, hata meneja wake amechukua nafasi ya kuzungumza, ingawa Alikiba hajazungumza chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram au kwenye peji yoyote ambayo Alikiba anahusika nayo, hajaandika kitu chochote. Huenda ujumbe wa meneja ukawa unatosheleza kwa kila kitu. Lakini Hamisa Mobetto naye ameona isiwe kesi, wacha naye azungumze, kwa sababu yeye ndiye video vixen ambaye ameonekana kwenye video ile. So kidogo ana jambo la kuzungumza, na yeye mwenyewe pia anaumia kwa sababu dodo lake halifiki mbali zaidi. Watu wanazidi kulirudisha nyuma, dodo linaenda mpaka milioni, ila bado kuna raia wanalishusha, dodo halifiki mbali zaidi. Nitanukuu alichoandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivi na nukuu: Maendeleo ya sanaa Tanzania yana changamoto nyingi sana. Mtu anapofanya kazi yake anawekeza ubunifu, muda, pesa na mengine mengi sana. Anafanya kazi kwa umakini akiwa na hamu ya kuwapa mashabiki wake vitu ambavyo wanatamani kuona au kusikia. Anapofanya hivyo, anapokelewa kwa kishindo kikubwa na mashabiki wake. Kitendo hiki baada ya kuwagusa wengi na kuwapa changamoto ya kufanya kazi bora zaidi, kinawafanya wapoteze usingizi kutafuta mbinu za ulaghai kumwangusha aliyepokelewa kwa kishindo. From 1 million down to 7K, inamaanisha 700,000. Ina uma sana, ila kazi nzuri ni nzuri tu na kila fitna ina mwisho wake. Dodo halianguki ng'o, ukitaka kuchuma shulti upande mtini na mwembe huu ni mrefu, dodo lake hulitungui kwa jiwe. Dodo link on bio. Kwa hiyo ameweka akaunti ama ameweka link ya Dodo kwenye akaunti yake ya Instagram. Unaweza kuona ni kiasi gani ambacho Hamisa Mobetto ameamua kumsupport mtu wake ambaye ndiye alikuwa mtu wa mwanzoni mwanzoni zaidi kumtumia kama video vixen kwenye baadhi ya video. Na Hamisa Mobetto ameonyesha ku appreciate hata kuweka akaunti ya video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baadhi ya watu wameshuka kwenye comment, kila mmoja amezungumza kile ambacho anakiona. Kuna wengine wanaongea vitu positive na kuna watu wanaongea vitu negative kidogo, lakini mimi ninapenda kuangalia kwa upande positive. Kuna watu wamemshauri Hamisa kwamba waende wakaangalie, kwa sababu mitandao siku hizi imekuwa ina shida kidogo. Huenda ikawa ni shida tu ya kimtandao ama ni kule YouTube ndo wana shida na sio watu wa kawaida ama Watanzania wao wana shida na Alikiba, kwa sababu each and everyone you have to support each other ili tu mziki wetu wa Tanzania uweze kufika mbali. Kwa hiyo unapojaribu kumrudisha mwenzio nyuma kabisa, hii inaonekana sio haki na sio usawa ambao unaofanya. Kwa hiyo kwa upande wa Alikiba, yeye hajazungumza kitu chochote, lakini mashabiki wa Alikiba wamekuwa wakitupia mawe ama wakitupa maneno kuelekea upande wa WCB. Hii siwezi nikaificha kwa sababu nimejaribu kuweka posti mbalimbali kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwendokasi TV, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri kwamba hii ni kitu ambacho kimesababishwa labda na upande wa WCB, na kama ambavyo unafahamu WCB ndio huwa wanaonekana kuwa ndio washindani wa jadi wa Alikiba kama tulivyozoea, lakini kuna baadhi pia wamefunguka kuwa hii issue haiwahusu WCB kwa namna yoyote ile. So wewe unaweza kudondosha comment yako hapo ukaniambia ni kitu gani ambacho unahisi. Unadhani ni issue za teknolojia ndo zimesababisha mziki wetu ama mziki wa Alikiba dodo lijaribu kurudishwa chini lidondoke kabisa, ingawa dodo bado halijachakaa? Kwa hiyo wanapojaribu kurudisha chini wanakosea sana. We have to respect Alikiba. Sasa nimekuwa nina kawaida ya kupitia ama kujaribu kuzungumza na watu wawili watatu ambao wanakuwa wanafuatilia mziki kiukaribu zaidi. Nilijaribu kuzungumza na IT mmoja ambaye akaniambia sometimes it happen kwenye masuala ya teknolojia, mtu video yake ikawa inapanda na kushukwa kwa sababu YouTube wana tabia ya kukagua views ambao ni fake, yani wanakagua kama kuna views ambao wameongezwa ni views wa uongo uongo, au sisi tunaita views wa kununua. Kwa hiyo kama mtu alinunua views, hii pia inaweza ikampata kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia jamaa akaniambia sometimes kuna baadhi ya watu huwa wanachezea account za watu. Hii issue iko so technical, yani mtu anaingia anaitafuta account yako then anaanza kufanya vitu ambavyo si vyema kabisa na vitu ambavyo vinajaribu kurudisha nyuma maendeleo ya kijana mwenzio ambaye anatafuta ugari. Na ukizingatia saizi maradhi yamekuwa mengi, tumekuwa tukitoa vitu vizuri kupitia mitandao ya YouTube, Instagram, ili mtu asighadhibike kukaa nyumbani, mtu asikasirike kukaa nyumbani, at least apate relief akisikia, kwa sababu watu wamechoka kusikia kuhusu corona, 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 corona. At least mtu anaposikia hata wimbo mzuri unamfariji. Dodo limetoka, lakini bado watu wanajaribu kurudisha nyuma Dodo la Alikiba. Nini maoni yako juu ya wimbo huu wa Alikiba? Na usahau kusubscribe kupitia peji hii hii ya Mwendokasi TV, na nilikuwa nakuletea taarifa zote hizi ni John Mwonga. See you next time.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.